Nami ammaa nam sobaa beekadhi. Dhib warri keessan kee jirfa qabadhi. Injarjariin qari iskuuloo baafadhi. Injarjariin qari iskuuloo baafadhi. Abbootilleen tagarii in sobamti. Tan sobamnee kee iskuuluma gargarti. Keessan baay'in ta'e hariyyaan si kofalti. Keessan baay'in. Abbootiin nam ciftuun hin sobamti. Abbootiin hin sobamtani. Hin sobamtani. Anariyaati tateete ammaan tana ani warri hin koblu ammoo gaafa ani school kee jiru maraa tana seetiin beek. I'm sure jaarsa warri beek. Dhuguma beek. Tai walikuwa wanaona kama mimi ni wazimu na baba yangu pia ni wazimu. Na sahii mahali wako mimi siwachekelei because it's not their fault. Maybe somebody never guided them. Na hii wimbo iliimbwa nikiwa shule. It was at the back of my, I think I was in high school. And when you listen to my first launch of what I was doing for the county, I gave a history of what I went through. You can check on YouTube, it is there. Baba yangu mimi nilisema alikuwa watchman Nairobi. So, ni sawa, nilizaliwa Nairobi, nilikuwa na viatu, nilikuwa na uniform, but nilipitia changamoto. Pia nikaeleza nilisoma day school na nilikuwa natembea 30 minutes asubuhi na 30 minutes jioni kwenda shule for the first one year. Really, was I served on a silver platter? Mliona kama nisikupelekwa na gari shule, but imagine saa hii watoto wangu wanapelekwa na gari shule. Si kwa sababu baba yao ni governor, because hata kabla akuwe governor, I was a banker, he was a quantity surveyor, it was affordable. It's not about being a politician. Madam Ochilo alisema jana ya kwamba mama yake alimwambia akuwe farmer. Akamwambia mama, kubali nisome na nitaendelea kulima. Na akatuambia shamba yake sasa analima kwa simu. Anapiga simu, anasema sasa mlime, mpalilie, mpande, mpeleke cereals board. Hautaki kuwa farmer kama huyo? Mfedhani? Msobamin? Teriansi kwa falti ndio? Baratani? Isani galte? Niendelee kuongea ama ninyamaze? So nimefurahi sana leo kuwa na nyinyi na nimeweza kuona kuwa at least wazazi wetu pia nimeona wamekaa mpaka mwisho, watoto wetu watakuwa ambassadors, na wale wenye wako hapa especially national government, county government of Marsabit wamenisaidia sana, na wakati ninapowaita wakuje kila saa wanakuwa na mimi. NGOs wenye wako hapa wote wananisaidianga sana, na leo ningetaka kufanya special mention for FHI.